Oh yeah. Special boy. Follow me, follow me, follow before. Waiting me marry and I can show. I like you sure, baby more. You're my special girl, Ronana. I love you forever, Leona kesho. Nicolo night kawashuko bisho, baby nipe do. Te amo. Basi dansi dansi onana. Yako fire west, upo perfect mon amour. Ah, Bangkok Thailand, wendo me trendy ona huku. Ah, show me lo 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 lo, give me coco coco style, jipange kukange foto mtoto bado bebe, wewe moto moto mami. Special boy.
Yes sir. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255 kwenye Mic Drama Boy. Hii ni 2023, ni mwaka ambao vijana wanajitafuta. Na wewe popote pale ulipo jitahidi kujitafuta ili ujipate. Bwana, unapofeli kudondokea kwenye ndoto yako, utakuwa umedondokea kwenye ndoto nyingine. Au sio bwana? Na siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na mwanangu wa Fahida ambaye ni Special Boy. Mzee, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mishe vipi?
Namshukuru Mungu.
Sana.
Yes.
Harakati nini?
Nakubali nyingi.
Ziko poa. Special Boy kama Special Boy. Hivi kwenye miondoko yenu hiyo tunasema R&B, labda kwa hapa nyumbani ni yupi ambaye anakutishia sana?
Yupo mtu ambaye ananitishia, ni ndugu yangu. Watu wengi wanamjua kama Rock Nation kwa sababu yeye ana ujuzi zaidi yangu kivile.
Kwenye kazi ya I Love You ambayo ulimshirikisha Nation Boy, sawa? Alitajwa sana Jennifer kwenye lile goma, labda ndo hile nini sintofahamu imetokea mara papo, bimdada akakutema. Hilo goma unalifuta kwenye YouTube channel au vipi?
Hapana, siwezi kufuta kwa sababu lishatembea sana kwa wana, kila mtu analijua sasa hivi.
Yeah.
Kwa hata
Na bado utaendelea kulisikiliza au vipi?
nalisikiliza, hata nikifuta ni sawa na zero.
Special kama Special, sawa. Tunaelewa sasa hivi ni kitambo sana hujafanya kazi pale Cables Music. Kuliachiwa ngoma ya ngoma kama tatu hivi kutoka pale Cables Music. Hujashiriki, labda sababu ilikuwa ni nini?
Nilikuwa kwenye mipango yangu tofauti kwanza na muziki.
Labda hustle zako au tuseme upambanaji wako nje na muziki ukoje?
Napambana tu kama mwanaume, natafuta riski nyingine tofauti kwanza na muziki. Kuna maisha badala ya muziki kama hivyo.
Labda wakati ule ambao Special kama Special, sawa, uliamua kujikita rasmi kwenye industry ya muziki, maneno yapi ambayo baba na mama walipush pale, au tuseme ni lipi ambalo baba na mama waliongea wakati unajikita kwenye muziki rasmi? Neno la mwisho kabisa.
Mimi niseme kwamba mama hajashiriki, lakini baba ndo aliacha nani, kabla baba wangu hajafa ndo aliacha ananiambia kwamba mwanangu, sijakuachia chochote kile. Lakini wewe ni mwanaume. Yaani ukiamua kwa huo muziki unaopenda ukifanya tu utatoboa na imani.
Da, pole sana, mimi nilikuwa sijajua kama Faza ishatutangulia mbele za haki.
Shatangulia.
Pole sana.
Asante.
Na labda pale unapokumbuka nini maneno ya Faza unakaza kwenye muziki au ndo vile da kama niache na muziki kama vitu kama hivyo nini?
Hapana, mimi siwezi kuachana na muziki kwa sababu tayari hiyo ni talent yangu. Kwa hiyo mimi siwezi achana na muziki hata kidogo, kwa sababu hapo ndo ninapopata chakula chochote, nipate jelo buku, maisha yanaendelea.
Lakini pale inapotokea nini mshikaji akakwambia Special bwana, wewe na mambo ya muziki kama mwendani hivi, achana hizi mishe, ni lipi labda waga unamjibu?
Mimi namwambia tu asante kwa ushauri. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anakupenda. Labda anaweza akaja akakwambia hivyo kwa sababu ya unafiki, kuangalia jinsi ulivyo na kutest nini. Tunajua binadamu.
Yes.
Hivyo.
Wakati ambao nilikuuliza neno la mwisho ambalo wazazi walitia wakati unaanza safari yako ya muziki, umemwongelea baba pekee, vipi mama?
Kisema kweli mimi simjuagi mama yangu. Siwezi kusema mengi kwa sababu ya mama, kwa sababu simjui.
Pole sana.
Asante.
Kwa umeishi bila mama.
Naishi hivyo kisela.
Pole sana jamani.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Kaza sana kwenye muziki.
Nakubali.
Una imani muziki utakufanya utoboe kimaisha usio? Pambana sana.
Mia mia kabisa.
Mia mia.
Yes.
Lakini kitu ambacho kinawachanganya sana wana ambao wapo kitaa, ukiingia YouTube pale ukiandika Special Boy OG zinakuja account mbili. Labda una ufafanuzi upi wa kuwapa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Special Boy?
Kiukweli mimi niliumba kufuatana na watu wa huko, tuseme baba bosi wangu mimi alikuwa ananisimamia, aliumba yani Aliacha, alicancel yale masuala ya kunisimamia. Kwa hiyo nikaona nishakuwa kimya muda mrefu, acha nifungue channel yangu ili niwaridhishe mashabiki zangu, kwa sababu ilikuwa ishakuwa Facebook, WhatsApp, wapi wana DM vipi, hujatoa ngoma mpya. Sasa kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Kwa hiyo ilibidi ni fight, nikafungua account yangu mpya na ndo nikaanza kutoa ngoma zangu mpya. Sasa hivi nina account mpya.
Lakini in back days au tuseme wakati uliopita, sawa, Special ulikuwa ni mtu wa kutupa caption nyingi kwenye status yako ya WhatsApp na kudai kuwa akaunti yako kuna watu wamehaki, lakini cha ajabu akaunti inaonekana kabisa, na tukiangalia vizuri goma la kwanza kuachiwa kwenye akaunti yako sasa hivi lina takriban kama miezi 8. Labda nini sababu ambayo ilikufanya kwenye mitandao pale udai kuwa akaunti wamehaki, lakini kwa uasilia kabisa, sawa, akaunti bado ipo, ijapokuwa utofauti upo kwenye miliki. Yes, hapa tunaelewa kuwa wewe na bosi wako mmegombana, lakini akaunti bado ipo na hawakuhaki.
Ukiangalia vizuri mpaka sasa hivi utakuta kwenye akaunti yangu ile nilikuwa natumikisha mwanzo kuna foto ya mtu mwingine. Sasa ile kumaanisha kwamba imetolewa, yani ule utawala umeondolewa. Kwa kilichobaki pale ni jina na zile kazi. Ila mimi niseme like labda ni mipango ya mtu ambaye alikuwa ananisimamia akaanza kuniambia hivyo ile anifelishe, ili tuachane mimi naye. Mambo kama hayo.
Tunaelewa kuwa jina la mtu ndo kampuni ya mtu, au sio bwana? Inapotokea issue kama hiyo nini, mnapoachana inakuwa ni vizuri muachane na jina kabisa. Why anaendelea kutumia jina la Special Boy?
Hayo ni mambo ambayo hatujaongelea. Nikae chini nimwambie bwana litoe hilo jina. Ila namsikilizia, nimweke chini ni time, alafu nimwambie bwana mimi nimeanza kazi yangu kwa hilo jina litoe hapo.
Da, lakini tukiachana na issue ya jina, tunaelewa kuna yale makubaliano nini na management. Kwa upande wako wewe, kipindi unaingia mkataba na Baba D, sawa, mlikubaliana ikija ikitokea day Special akiondoka, haya magoma yatabaki kwenye account ya Baba D au vipi?
Hapana, mimi kwanza sikuweka mkataba na Baba D kwa sababu kipindi alini DM akaniambia kwamba dogo nataka nikudhamini. Mimi nilishikwa na ule tuseme wanasemaga papara. Nikasema mimi nipo tayari kwa kila kitu. Sikuweka naye mkataba. Nilifanya kazi ili nioneshe watu kipaji ambacho mimi ninacho. Kile tu labda niseme nimshukuru kwa kile, lakini mimi sikufanya naye mkataba wote, hata angeondoka tu hakuna shida.
Mtaani kuna ile kauli ambayo wana wanadai kuwa management za sasa hivi zinakuja, sawa, mnafanya kazi nini ili mradi apate subscribers wengi, watch time wa kutosha, account ingie kwenye mfumo wa malipo, and then baada ya hapo anakutupa kabisa. Baba D yupo hivyo.
Mimi niseme na yeye ni miongoni mwao kwa sababu hali zenyewe anazionyesha ndo zenyewe hizo hizo. Wanakuja wanatuambia kwamba nitakusimamia, nitafanya na kila kitu, lakini mwisho wa siku anaondoka kufuatana na nini? Kwanza sio ndugu yake. Kwa kama atakuwa anatoa hela nyingi, unakuta kabisa bosi anasema si hela nyingi hivi, yani hela nyingi hivi, shusheni. Unakuta mpaka mtu anapanga hii ni audio ya kuenda kabisa kutolea mjini, lakini unasema nenda ushutie, shutie pale ukianza, shutia wapi sasa, hiyo inakuwa sio poa. Na ndio maana wengi wanakimbia. Kwenye audio ndo wanakujaga, toa hata audio 7, lakini kwenye video wanafeli, yani wanatufelisha sana. Hawana malengo na sisi. Wana malengo na vitu vyao. Kama hivyo.
Ushawahi kumsifia mtu kwenye mitandao ya kijamii afu baadaye akaja akakufanyia mambo ambayo sio, and then ukajuta?
Mimi kikweli mimi sijawahi. Sijawahi kweli.
Kwenye EP yako zilipatikana track kama 4 kama sikosei, au sio?
Zilipata.
Nini sababu ya EP kutokuingia sana mjini na kufanya vizuri pale YouTube kama tulivyozoea?
Ni kwa sababu bado wafuatiliaji kwenye channel yangu mpya bado ni wadogo sana. Lakini hata vile zilitembea kufuatana na kuna sehemu nikitembea kabisa nazisikia zinapigwa. Naona ule ukubwa wangu bado upo.
Wewe ni kijana ambao naamini ukubwa wa msanii sio kupata viewers nyingi YouTube, bali ni ngoma kupigwa mtaani, au sio?
Yes.
Mia mia.
Mia mia.
Hauwezi ukanunua wana wapige ngoma zako mtaani, lakini viewers unaweza kununua. Kweli eh?
Views unanunua, wapo wengine wana boost. Kwa ukubwa tu wa msanii ni ile kusikika tu. Fulani huyo anapigwa hapo, ngoma yake inapigwa hapo, inalia hapo.
Inakuwa ni fresh. Yaani kila kona ukitembea unasikia track lake linavuma. Lakini track lina view nyingi na haipigwi.
Yeah.
Yaani bure kabisa, hakuna chochote ulichokifanya.
Special, kuna management yoyote ambayo inakusimamia au vipi? Maana account mpya Special Boy pale YouTube subscribers kama 200 na kidogo hivi. Labda kuna management imetia mguu pale au vipi?
Hapana. Mimi mwenyewe tunafanya kazi zangu, akitokea collaboration nafanya naye, kwa ile hela mimi naikusanya, naenda studio nafanya track langu mwenyewe.
Yeah. Okay. Na labda ni management yenye vigezo vipi ambayo unaweza ukaipokea wewe? Yani management inapojitokeza ni Special nataka tufanye kazi. Labda ni sheria zipi ambazo unaweza kuwapangia pale, mimi nahitaji management yenye vigezo hivi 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 ili tupate kufanya kazi.
Aya, yani kwa sasa hivi mimi nishafunuka akili.
Yeah.
Nishafunuka akili kwa kitu ambacho nimefanyiwa, so poa.
Yeah.
Cha Mungu.
Special kama Special, labda una lipi la kuambia mashabiki ambao wanaofuatilia muziki wako nini vitu kama hivyo?
Mimi niseme kwamba nashukuru sana, nashukuru kwa uvumilivu wao na nimeanza kazi tena kwa sababu nilikuwa bado na masuala ya magonjwa nini, mambo kama hayo.
Yes. Na labda una ujumbe upi wa kufikisha pale Cables Music?
Kiboys ni timu yangu kwanza, naipenda sana.
Right.
Uncle Rocky Nation nampenda. Rocky Nation ni babu yangu. Paswa nini na heshima. Ni babu yangu, Brother Muda ni babu yangu.
Yes.
Sikia mimi ni babu yangu.
Yeah.
Brother Muda ni kaka yangu alonitoa sana. Siwezi kosa kumkumbuka brother. Amenitoa mbali sana.
Yes.
Cause nampenda.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Naona studio nini umekuja kutengeneza track nyingine?
Kuna mambo makubwa tu tumeandaa mimi na Uncle Rocky Nation. Kwanza watu wajue kwamba mimi na Rocky Nation ni kitu kimoja mpaka sasa hivi. Kwa soon tu tuna jambo kubwa ambalo tunaelekea kwenda kulifanya.
Yes. Kwa wana wa Stay Tana DRC. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwenga. Au sio bwana? Ni Mwanamboka _255 kwenye Mike Drama Boy. Bwana, make sure umenifollow kupitia page yangu ya Instagram kupitia jina hilo hilo Mwanamboka mwenye underscore yake 255. Lakini usisahau kufollow page zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok @AloboVibes TV. Mchana mwema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Tunawapenda sana. Bye.